Mtazamaji wa AYO TV na millardayo.com, ripota nguvu Mikandaba na ripoti kutokea daraja la Tanzanite, daraja ambalo linajengwa pembezoni tu mwa daraja la Selander. Inafahamika kwamba daraja hili litakuwa la pili kukatisha baharini baada ya lile daraja la Nyerere. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge ameendelea na ziara ya ukaguzi wa miradi mbalimbali ikiwemo mradi huu wa daraja hili la Tanzanite.
Wa daraja letu la Tanzanite ambalo linajengwa. Tumepita katika daraja la muda, kwa hiyo tumechukua muda mrefu zaidi. Sasa mi niwaombe tu, niwaombe radhi kwamba kuna baadhi ya miradi tumeitoa na sasa hivi tumebakiza miradi miwili. Moja ni stendi ya kisasa kabisa ya Mbezi Luis na kituo cha kufua umeme pale Kinyerezi. Kwa hiyo tutaenda Kinyerezi and then tutakuwa na Mbezi Luis. Lakini niwaombe wakati tunaenda Kinondoni katika barabara hii tutaangalia maboresho mengine yanayofanyika ikiwa ni pamoja na soko zuri sana la Kinondoni.
Wa mkoa ndugu Abubakar Kunenge na mwenyekiti wetu wa kamati ya amani Tanzania Sheikh Alhadi Musa kwa kututengeneza haya mazingira ya kuja kuangalia miradi ambayo yamefanyika katika mkoa wa Dar es Salaam katika hii miaka mitano. Leo sisi kama Watanzania tunashuhudia yale maneno yaliyowekwa kwenye ilani ya mwaka wa 2015 kuelekea 2020, na tunaona kwamba vitu vinatendeka na vinawezekana. Hakuna kitu kinachoshindikana kama wote tunakuwepo pamoja na wote dhamira yetu inakuwa katika maendeleo ya nchi yetu. Tumeona vitu vingi sana leo. Leo tumeona daraja la Kigamboni na tumeona pale mabarabara yalivyounganishwa na kuifanya Kigamboni kuwa ni sehemu kubwa kuliko ilivyokuwa inahisiwa. Tumekuja tukaangalia Tanzanite pale SGR. Ni project moja kubwa sana, ni ya kujifariji sana Watanzania kwamba kitu kama kile kinawezekana katika nchi yetu. Tumekuja tukaangalia leo tunaona hii kitu interchange hapa Ubungo. Ni kitu ambazo vitu vilikuwa kwenye ni ndoto tu katika nchi yetu, lakini leo katika miaka mitano hivi vitu vyote vimewezekana. Mimi nasema jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Na mwenye macho haambiwi kwenda kuona, anaona mwenyewe. Sasa wewe unayeona kwa macho yako unapinga kitu gani? Mbona hatukuelewi? Mimi nasema jamani, kama inawezekana, mtu unavyoenda kupiga kura, piga kura kwa kufikiria, kwa busara, kwa hekima. Mpe mtu kura ambaye atakufanyia vitu, usimpe mtu kura anayekuchapa maneno. Asanteni sana. Naitwa Mehboob Kassim, ni mjumbe wa kamati ya mkoa wa Dar es Salaam.
Na mimi nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametupa urithi na vitu katika nchi yetu, na tunatakiwa tuvitumie kwa ajili ya jamii ya Watanzania. Ukiangalia nchi hii ina zaidi ya miaka 60 na ni 59, kitu kama hicho. Ni umri wa mtu mzima, umri wa mtu mzima. Na ukichukua kwamba kwa miaka yote hiyo 50 na kitu, 59 na miaka hii mitano, tunaweza kuona mambo kama haya. Ukichukua miaka yote 59 ukaweka mitano mitano humo ndani, hakika tungekuwa na mambo makubwa. Kumbe tunachotakiwa kukifanya ni kuweka fikra zetu pamoja, mawazo yetu kwa pamoja, tukiishi kwa umoja na kutumia mawazo tulionayo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Mungu anapenda umoja, na katika Zaburi ya 103 amesema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Sisi tunafurahia umoja huu na ni Mungu mwenyewe ndiye anayeulinda. Basi ndugu zangu wa Tanzania, sisi tunashuhudia kwa macho mambo haya ya maendeleo makubwa ambayo jamii inastahili kuyapata. Basi tuendelee kuyaenzi na tuendelee kushirikiana katika fikra zetu ili kuijenga nchi yetu na uchumi wetu kwa ajili yetu sasa na vizazi vijavyo. Asante sana.
Naitwa Mchungaji Kristo Sila Kalata, mjumbe wa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam, pia mchungaji wa kanisa la Lutheran Tanzania.
Nchi hii. Kwa hiyo sisi tunamwombea jitihada zake na kutimiza ahadi zake kwa kuletea maendeleo sisi wanyonge wa Tanzania hii. Na ameshaanza kuonyesha uzalendo wake kwa nchi hii na namna anavyojituma, na hasa hasa kwa kumweka Mwenyezi Mungu mbele ya kazi yake. Tunamshukuru sana na tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa ziara hii ya leo. Asanteni sana. Mimi naitwa Mheshimiwa Adam G, niliwahi kuwa mbunge mstaafu wa Kawe, Dar es Salaam.
Bishop Peter. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Shekhe wa mkoa, itifaki nimeizingatia. Mmoja kati ya wataalamu wa dini ya Kiislamu anaitwa al-Imamu al-Mawardi aliwahi kusema, kuona sio kama kusikia, laisa al-khabaru kal'iyani, aliyeona halingani na anayesikia. Wengi kati ya Watanzania tumekuwa tunasikia na kuona tu kupitia vyombo vya habari juhudi kubwa ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Magufuli. Leo tumebahatika kuja kuona kwa upendeleo wa mkuu wa mkoa ambaye kaona tuje tuwe jicho lake, tuone juhudi hizi na twende tukawaambie wenzetu kwenye vituo tunavyofanyia kazi. Namshukuru sana mkuu wa mkoa kwa ziara hii tukufu, na Mwenyezi Mungu amuongeze muda mrefu katika uongozi. Imamu Mawardi pia anasema katika kitabu chake Nidhamul Ahkam, kinafundisha utawala. Anasema ukitaka kutawala vizuri popote, tawala kwanza roho za watu kabla ya kutawala miili yao. Ukitawala roho za watu, utawaelekeza wanakotaka, watakusikiliza, na utawakataza watakatazika. Usipotawala roho zao ukaanza na miili yao, unaweza kuwa kila siku unatafuta silaha za kuwadhibiti kwa sababu wewe unashughulika na miili yao. Mheshimiwa Rais kwa miaka mitano hii anaonekana kushughulika sana na roho za watu. Anafanya mambo kama haya kwa watu, kwa hivyo roho zinakubaliana naye. Na miaka hii mitano tunaamini kama ataendelea kupewa, roho zetu zitasafika zaidi kuliko ilivyo sasa hivi. Sisi kama viongozi wa dini tunaendelea kumuombea kama ambavyo mwenyewe anapenda kuombewa. Mwenyezi Mungu amuongezee busara na hekima, ampe nguvu. Na Watanzania wenzangu niwaambie, duniani kuna watu aina mbili, kuna wasemaji na kuna watendaji. Bila shaka anayetenda huwa anahitajika zaidi kuliko msemaji. Kwenye levo ya watu wanaohitaji kututawala, Rais Magufuli amekuwa mtendaji sana kuliko msemaji, lakini na kuna watu wengi wasemaji. Tutizame kati ya wasemaji na mtendaji, nani tumweke mbele yetu? Na washukuruni sana. Naitwa Uthmani Khamisi, mjumbe wa Baraza la Masheikh wa Mkoa na imamu wa msikiti wa Mtoro.